Mimi nanyonga na pia kitandani niko vizuri. Sasa sijajua kwa watu wengine. Kwa sababu kwa ule muda ambao mimi ninaonyonga ni ile hamu ambayo imenishika.
Okay.
Na naamini pia hata nikienda kitandani pia ni hamu pia itanipeleka kule.
Oh.
Makawa.
Wanakuita nani?
Obi.
Obi. Kutoka wapi?
Kutoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Safi sana. Tunafahamu masuala ya kunyonga au kujipuli au kunyonga manki. Ni dhana gani umesha kusikia hayo kuhusiana na kunyonga au madhara gani umesha kusikia kwa mtu ambaye ananyonga?
Mi pia ni mnyongaji mkubwa. Na sijawahi kupata madhara yoyote katika hilo swala la, kwa sababu ni kitu ambacho kinachompitia kila mwanaume, haswa kwa yule mwanaume ambaye labda hataki shida. Unajua kuna wale wanaume ambao hawataki labda kufanya kesi kesi, alafu kunyonga hautahukumiwa, hautaitiwa polisi. Umeona? Ni wewe tu na mkono wako mwenyewe. So sidhani kama kuna madhara labda tu ya kiafya, labda ukienda hospitalini labda daktari awe labda una ugonjwa afu akugundua kwamba ni mtu ambaye unaitumia vitu kama hivyo, huenda anaweza kukuzuia, lakini kwa upande wangu mimi sijaona madhara yote ambayo
Unasikia watu ambao wanajichua au wananyonga kitandani huwa hawana mechi, yani hawana game kabisa.
Hiyo mimi hiyo sina, yani siwezi nikasema kwamba ni ukweli ama sio, kwa sababu mimi nanyonga na pia kitandani niko vizuri. Sasa sijajua kwa watu wengine, kwa sababu kwa ule muda ambao mimi ninaonyonga ni ile hamu ambayo imenishika.
Okay.
Na naamini pia hata nikienda kitandani pia ni hamu pia itanipeleka kule.
Oh.
Sasa ni hamu tu, lakini sidhani kama kuna chochote ambacho kitapungua.
Kwa siku za nyonga kama mara ngapi?
Inategemea na hamu kama itakuwa
Hamu, tuseme hamu ndio iko juu vizuri sasa. Weza nyonga kama mara ngapi kwa siku?
Ndio maana nakwambia inategemea, kwa sababu unaweza nyonga tu mara ya kwanza afu hamu initoki.
Okay.
Sasa ikiwa hamu ipo, nimenyonga mara ya kwanza, hamu haikuondoka, basi nitaendelea.
Piga tena round 2.